Wakana yaqulu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, man la ya'manu jarahu, yule ambaye jirani yake hasalimiki, bawaiqahu, na vitimbi vyake. Ikiwa wewe jirani yako hapumui, hana raha kwa jinsi unavyomdhikisha na kumnyima raha, basi bana, pepo kwako ni nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii, asema hatoingia. Hapa anawaambia masahaba kauli hii akimaanisha ya kwamba mtu atatokezewa na majirani wa aina nyingi. Kuna jirani mwema, kuna jirani muovu, kuna jirani mkorofi, mwingine mwenye vitimbi kweli kweli, mwingine anachukia dini yako kweli kweli. Lakini Mtume anamjenga huyu sahaba kwamba watu wote hawa vumiliana nao. Ukipata jirani muovu basi subiri, Allah atakulipa ujira ulio mkubwa. Na ukifata jirani mwema basi uzidisha wema juu yake. Na kama itakuwa kila siku ni chokochoko, jirani wa kulia hakuna amani, wa kushoto hakuna amani, wa kulia wewe unapambana nao wote, saa ngapi utatekeleza hata hizo ibada zako? Kwa sababu unapambana na majirani. Ndio Mtume akamwambia hapana, ukimkuta wa namna hiyo wewe puuzia, wala usimgeukie, na usije ukavunja haki zake, hata kama yeye hatekelezi haki zako. Chunga haki za jirani kama Mtume, kama vile sheria inavyozungumza. Wayakulu, na pia akisema, almuslimu islamu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawa ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na ulimi wake na mkono wake. Bimaana nyinyi masahaba, hakikisheni hamumdhuru mtu kwa ulimi wenu wala kwa mkono wenu. Almuslim, Muislamu wa sawa, man salima almuslimun, ni wale Waislamu waliosalimika naye, min lisanihi, kwa ulimi wake. Hawatukani watu, hawashambulii watu, hawatii watu dosari, yeye hana shughuli na watu. Wayadihi, na mkono wake hanyanyui akampiga mtu, kwa sababu kufanya hivyo ni kitu kibaya sana. Na unajaribu, unapofanya unauwakilisha uliko wewe, unauwakilisha Uislamu, alama yako, nembo yako. Sasa unapofanya kinyume na Uislamu, unaudunisha Uislamu, unaudondosha Uislamu, unaunyima hadhi. Yatakikana yafanyike mambo, alafu ile tabia yako utakaoondoka nayo pale, watu waambie ule ndio Uislamu. Ndio Mtume alitaka watu wa namna hiyo, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, Mtume aliwaadabisha wakaadabika, aliwafundisha wakafundishika, aliwaelekeza wakaelekezeka. Walikuwa masha Allah ni watu, ndugu zangu katika imani, ni watu, tarehe inazungumza. Kwa hiyo Muislamu wa leo unatakikana ujitahidi zaidi, kwa sababu zama unazoishi ni ngumu zaidi, na wewe unatakiwa uwe na juhudi zaidi ili kuwakilisha na kubeba Uislamu vilivyo.